Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, matumaini yangu ni kwamba uko poa bwana. Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo inahusiana na Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri, kuna kipindi Tanasha alikuwa ametimba Tanzania, Dar es Salaam, na alivyoingia Tanzania bwana, alikuja kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanafanya ile co-parenting, kuhakikisha kwamba mtoto wao anapata mapenzi au anapata time ya kuspend pia vile vile na baba yake mzazi, yani Diamond Platnumz. So kwa kipindi kile alivyokuja Tanasha ilikuwa ndo kipindi hicho hicho ambapo kulikuwepo kuna ile sherehe au kulikuwepo kuna party fulani hivi ambayo ilikuwa ina happen pale maeneo ya pale Dar es Salaam pale Element, bila shaka ilikuwa ni Element ile, bila shaka kama sijakosea, ni kwamba ile party ilikuwa ni ya Wasafi, walikuwa wanafanya pale party kama vile ya kuelekea katika ile show kubwa, lakini kitu ambacho kilichotokea ni kwamba kwa vile Tanasha naye pia alikuwepo yuko in town, basi moja kwa moja wakaamua na yeye pia wajumuike naye wawepo naye pale, na ghafla tu ni kwamba wakati Diamond Platnumz yuko on stage ana hype the crowd na vitu vingine kama hivyo, basi wakamuinvite Tanasha naye pia apande pale jukwaani, na alivyopanda ni kwamba meneja wa WCB, namzungumzia Sallam SK, alirequest pale ipigwe African Beauty. Baada ya hapo ikapigwa nyimbo ya Gere, ambapo nyimbo ya Gere ni nyimbo ambayo wameimba wawili hawa, yani hawa hii couple walikuwa wameimba pamoja hii ngoma. Nazungumzia wimbo wa Gere ambao wameimba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. Kwa hiyo pale wakabidi wa perform ule wimbo. Sasa katika performance ndipo kukazuka swala fulani hivi zito ambalo lilikuwa lilisambaa sana mitandaoni, hususan kulikuwa kuna baadhi ya watu ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wako upande wa negative wa Tanasha, basi moja kwa moja walikuwa wamelishikilia bango kuhusiana na kitu ambacho kilichotokea pale stejini. So hiki si kingine bali ni kwamba ukiachana na ile issue ya kukwepa busu Diamond Platnumz kukwepa kiss la Tanasha, lakini kuna issue nyingine ilitokea ni kwamba Tanasha alikuwa wakati ana perform na Diamond alikuwa alishindwa kukatika, yani the way alivyokuwa anakatika watu wakaanza kusema kwamba Tanasha ana kiuno kigumu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mada kubwa sana mitandaoni. Kama unavyofahamu ni kwamba kwa watu ambao wako Instagram huwaga hawana dogo. Kwa hiyo kitu chochote kile kinachotokea wanaruka nacho na inakuwa ni topic kubwa. So moja kwa moja miuno ya Tanasha pale kidogo ilikuwa ya slow motion, yani ilikuwa ni miuno fulani hivi kiukweli watu hawakulizika nayo. Ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wamekinotice na walikuwa wanakizungumzia vibaya kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kiukweli bila shaka kwa watu ambao wanamkubali Tanasha watakuwa wanakumbuka vizuri sana hicho kitu ambacho kilichomtokea. So watu wengi sana walikuwa wanamponda Tanasha kwamba alikuwa hawezi kukatika kabisa, na pale alivyokuwa yuko na Diamond pale stejini alikuwa anahangaika, alijitahidi lakini hakuna chochote kilichotokea. Lakini sasa Tanasha ameamua kuwajibu na kuwaziba midomo, ambapo siku ya jana kabla hajaingia live kuna video alikuwa ameishoot. Kuna video alikuwa ameishoot yeye mwenyewe nyumbani kwake kule Nairobi, Kenya, na katika video ile Tanasha kama amefanya kama vile surprise. Watu wengi sana kiukweli wamekuwa surprised baada ya kumuona Tanasha anakata miuno ya unyago, miuno ya Kimakonde, miuno ya uzazi, miuno ya pakachongo. Bwana Tanasha kumbe yuko vizuri kweli kweli, yani katika viuno yuko vizuri, yani yuko njema. Kwa hiyo katika swala zima la viuno Tanasha bwana alishusha viuno pale vya ajabu sana, vya Kibrazili vimechanganyika na Kimakonde. Yani ni viuno fulani hivi kiukweli hata ukicheki kwenye video wewe mwenyewe utaelewa kitu gani nazungumza. So miuno ya Tanasha bwana ni kwamba imezua mdahalo huko Instagram, ni kwamba kila mtu sasa hivi kila mtu alikuwa anazungumzia miuno aliyokuwa anaikata Tanasha. So watu wakaanza kupost hizo video, na hizo video kiukweli sasa hivi zimesambaa sana. Ukipita katika page nyingi sana za Instagram utakuta wameweka video hiyo ya Tanasha akiwa anakata miuno. Lakini unakuta kuna page nyingine hapa, hii hapa, hii, sorry, hii ni miuno kidogo ilinichanganya. So hii hapa ni page ambayo inaitwa Bongo Trending, ambayo hii hapa bwana wamepost wakaweka upande mmoja Tanasha akiwa anakatika pale wakati wako Element na Diamond Platnumz, wakati alikuwa anapiga ile, wakati anajitahidi kukatika lakini ilishindikana, ni kiuno, ndio maana wakasema kwamba kiuno ni kigumu. Alafu upande wa pili wakaweka miuno ambayo ameikata jana. So comment sasa zikawa ni nyingi. Ni kwamba Tanasha ameamua aonyeshe. Sasa kuna watu hapa wakaja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ambayo imetokea. So huyu hapa anaitwa Tiba Suleiman amesema kwamba du, Imesaidia kumcheka mpaka akarudi mkoleni kujifunza jamani. So huyu anaitwa Tabia amekuja kusema hivyo. Tabia Suleiman amesema kwamba bwana, kumbe walivyomcheka watu kwamba hajui kukatika, ikabidi Tanasha arudi mkoleni kujifunza. Huyu hapa anaitwa TB the Girl 255 anasema kwamba trying so hard to prove a point. Alikuwa wapi kucheza hivyo, kujidhalilisha tu. Huyu amesema kwamba amejitahidi, yani hapa alivyoandika kwamba try so hard to prove a point, maana yake ni kwamba yani anatumia nguvu nyingi sana kuprove, yani kujidhihirisha. So ni kwamba alikuwa wapi kucheza hivyo? Ameulizwa kwamba alikuwa wapi kucheza hivyo pale Element wakati kuna Diamond Platnumz, ameona kama vile hapa anajidhalilisha tu. Kuna mtu hapa anaitwa, huyu hapa anaitwa Zuchu Update. Hii ni peji nyingine ya mtu anajiita hivyo, ameandika kwamba kavaa kigodoro. Watu wengi sana wamekuja tu kucheka. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bado kina ugumu bwana. Huyu anaitwa Amdan Junior. Kuna mtu anasema kwamba wahala down start. Huyu ameandika kidogo, huyu ameandika kwa Kinigeria. Huyu anaitwa V2911 ameandika kwamba wahala don start. So huyu ameandika Kinigeria, yani kama vile ameshangazwa na kitu ambacho kimetokea. Janet Charles amesema kwamba bado sana. Kuna mtu amesema kwamba da, ila watu, huyu anaitwa Amkishi. Kuna mtu hapa amesema kwamba bado kina ugumu kidogo, kuna ugumu na uona. Huyu anaitwa Trendy Kids TZ. Kuna mtu amesema da kafeli tayari, huyo ni Angela Limo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kavaa hii siwezi kusoma kwa sababu sio comment nzuri sana, ni disrespectful. Huyu hapa anaitwa Kijakazi Omar amesema kwamba haya mambo kwangu ya Kiswahili, Tanasha ameyajulia wapi? Ni kwamba kuna mtu mwingine hapa akaja kwamba aongeze dawa ya shepu. Huyu anaitwa Isimbina 5. Kuna mtu mwingine amesema kwamba amekwambia kaenda wapi? Huyu anaitwa Cham Pagna. Kuna mtu mwingine anasema bwana kungi wa Tanasha Donna mitano tena. Yani ni kama vile wamempa respect mtu ambaye amemfundisha Tanasha kukata miuno, yani kungi wa Tanasha Donna wamempa miaka 5 tena. So kuna mtu hii comment ya SA, kuna mtu amekuja kuicomment karibuni mara 4, lakini kiukweli siwezi kuisoma. Huyu hapa anaitwa Shadia 6360 amesema kwamba bwana bado uno hilo ni gumu. Kuna mtu anaitwa Zainabu Saleh amesema kwamba sijui kaenda kozi gani maskini wa Bongo, da sio watu kabisa, njoo basi kwenye show ili tuone vizuri maana ulituzalilisha wanawake wenzio. Huyu anaitwa Shai, huyu anaitwa Zainabu Saleh amesema hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba hapo kwenye show itakuwa alivaa chupi ya mbano. Huyu anaitwa Mfuru Aziza. Yani katika ile show ambayo alifanya kule na Diamond Platnumz pale Element, labda nguo yake ya ndani ilikuwa imembana sana. So huyu ndo alikuwa ameandika hivyo. So comment zimekuwa ni nyingi. Miuno ya Tanasha imezua jambo. Sasa hivi ameonekana Tanasha amekuwa ni pro kwenye mambo ya miuno baada ya kusemwa sana na Watanzania baada ya kushindwa kukata miuno pale Element mbele ya Diamond Platnumz. Hicho ndo kilichotokea. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Alizungumziaje swala hilo? Je, kweli maneno ya watu mitandaoni yanaweza kaleta effect katika maisha yako? Je, watu wanavyo comment vitu vinaweza vikasababisha wewe ukabadilisha mlengo na mwenendo wa maisha yako? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.